Tumealikana kwa kutumia simu WhatsApp. Tunakuja kesho Dodoma au Shinyanga au Arusha. Tumealikana wenyewe kwa kutumia simu. Na mikutano hiyo mliohudhuria ni mashahidi. Mikutano hiyo imekuwa mikubwa sana. Kila mtu anayekuja kwenye mikutano ambayo tumefanya anakuja kwa hiari yake, anakuja kwa uwezo wake. Hatujapakia mtu kwenye tela la trekta, hatujapakia mtu kwenye lori. Hii mikutano ya kwetu sio mikutano ya watu wanaokuja kuongeza vichwa, ni mikutano ya watu ambao hawaji kuangalia wasanii, ni mikutano ya watu wanaokuja kusikiliza message, kusikiliza ujumbe. Kwa hiyo mikutano yetu imekuwa mikubwa sana, na hiyo inatuambia kwamba, na hawaji kuangalia huyu bwana aliyekoswakoswa aliyeenda kufani akarudi yukoje. Sio hiyo. Wanakuja kusikiliza hoja ya mikutano yetu. Imekuwa mikubwa sana kwa namna ambayo inakueleza wazi kwamba watu wanataka mabadiliko. Pili, pamoja na kuenguliwa kihistoria kwa wagombea wetu, na hili nitalifafanua kidogo. Pamoja na kuenguliwa kihistoria kwa wagombea wetu, lakini wagombea waliobaki wawe wa ubunge au wa udiwani wana nafasi kubwa sana za kushinda. Sasa nataka nizungumze kidogo juu ya huku kuenguliwa kwa kihistoria. Hadi jana wagombea wetu wa ubunge 55 walikuwa wameenguliwa na walikuwa wamekata rufaa kwenye tume. Wagombea wetu 1025 wa udiwani walikuwa wameenguliwa na baadhi yao walikuwa wanasubiria rufaa za tume. Baada ya miaka 5 ya kuzuiliwa kufanya siasa, ya kila aina ya kizingiti kuwekwa mbele yetu, ilitazamiwa tuwe tumekufa. Na kuna baadhi walikuwa wanasema Chadema kwisha. Uchaguzi huu, engua engua hii inathibitisha the exact opposite. Chadema ina nguvu zaidi leo kuliko ilivyokuwa mwaka 2015. Tumeweka mwaka huu wagombea, tuliweka wagombea wa ubunge 244 kati ya 264. Hatukuweka wagombea 20 tu Zanzibar, lakini majimbo yote ya bara tuliweka wagombea na baadhi ya majimbo 30 ya Zanzibar. Kati ya kata 3955 tuliweka wagombea udiwani 3754. Hatukuweka kwenye kata 201 tu. Haijawahi kutokea katika historia yetu yote kuwa na nguvu kubwa namna hii kwenye uchaguzi kama ambavyo tulikuwa nayo mwaka huu. Haijawahi kutokea. Which tells you, ambayo inakuambia kwamba tuna nguvu kuliko ilivyokuwa miaka 5 iliyopita. Tuna nguvu kuliko tunaungwa mkono na watu wengi kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Ndio maana nasema kuna uwezekano mkubwa mwaka huu tukaishinda CCM. Pamoja na yote haya, pamoja na kila aina ya ugumu ambao tumewekewa. Sasa hizi siku 10 hizi zimetuthibitisha kwenye hilo. Wagombea wetu kila mahali ambako tumepita katika hizi siku 10 Wamejiandaa vizuri sana, na mmeona tangu jana juzi baadhi ya wagombea wetu wamefanya mikutano ya ufunguzi wa kampeni zao majimboni. Ni mikutano mikubwa ajabu. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri sana, pamoja na matatizo yetu yote ya kifedha na ya aina na ya kuenguliwa kwa wagombea wetu. Sasa hii tunapoanza raundi ya pili, matazamio yetu ni kwamba hii ambayo tumeiona katika siku 10 hizi itajidhihirisha zaidi katika mikoani, tutakapoenda mikoani na katika majimbo na mahali popote ambapo tutapita. Hatujidanganyi. Hakuna ambaye anajidanganya kwamba kazi iliyoko mbele yetu ni kazi kubwa kweli kweli. Mimi binafsi nimeshiriki hizi chaguzi za Tanzania ya vyama vingi tangu mwaka 95 tulipoanza uchaguzi wa kwanza kabisa. Niligombea ubunge, nimetoka tu chuo. Ninafahamu jinsi uchaguzi wa Tanzania ulivyo mgumu kwa chama chochote cha upinzani. Ninafahamu. Nilishiriki 95 na nimeshinda mara mbili. Ninafahamu ilivyo kazi ngumu kushinda uchaguzi dhidi ya CCM katika nchi hii. Kwa hiyo hatujidanganyi kwamba mara hii itakuwa rahisi. Haijawa rahisi miaka ya nyuma, mwaka huu itakuwa ngumu zaidi.